Onyesho sehemu.
Mapema asubuhi nyumbani kwake Asna, chumba kidogo nadhifu. Kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye upembe mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chimney unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigonda huku amejitanda shuka kichwani na Asna akiukoroga uji,
Anamaka maisha mjini kimya.
huku akichukua taa kwa mkono mmoja na kuyamimina maji yaliyo katika galoni kwenye kopo na mkono mwingine. Yana nini mama?
Afadhali sana ya kijijini.
Anasimama kumtazama mamake. Eti kijijini?
Hata zote hizi hamna. Ndio tuna matatizo yetu, lakini
Basi afadhali hapa. Kimya. Kijijini mtu anakaa huna kazi wala chochote.
hapa mnaishi kama mchwa kwenye kichuguu. Tazama chumba hiki. Nyumbani hiki ni kiziba cha kuku mwanangu. Sasa utajimana umu mpaka lini? Asna anacheka. Wewe cheka tu.
Niache nicheke mama. Hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo, lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata. Watu watashangaa.
Asna, mnafikiri kafiri angawa tajiri?
Mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Usisahau kuwa maskini mtu kwao. Ugeni si kitu chema. Kimya. Mwanangu, si afadhali hayo kuliko haya yanayofanywa udhia?
Mama, mimi nitafuatana nayo pachapacha sawa na mbwa na msasi mpaka tuliangushe windo.
Mwanangu, wakati mwingine mwindaji huwa mwindwa. Kimya. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa uso mkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kuulika hadi mchani.
Mama, mngeyafuata hayo hata msingefikiria kutupa elimu. Hiyo taabu yote mliojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa akina sisi mauluku taabu, sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima kushikilia chochote na popote mradi upate kusalimika.
Usalama gani huo na dhiki hizo zote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto utulii. Daima uko mbioni, lakini natija yake haba. Anatazama na kumwashiria. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Walau vilishika tumbo vikakupa sia na sura. Asna anacheka huku anautia uji kwenye vikombe vilivyo kwenye kigonda cha pili.
Uelewi mama, zilikuwa zama hizo, yaani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii. Anajitazama. Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi lakini wameshindwa.
Anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa vifyefye eti ndio urembo huo, njaa tupo.
Wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humu mwangu, kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi. Wanajua nimetokea mtaa wa kifahari.
Kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa.
Mama, eti leso, leso nitakununulia mwenyewe.
Yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu.
Anacheka. Bunju atakununulia?
Ya Buju haitoshi na
Huku akimwandalia mama uji. Si useme tu kwamba Bunju mkono birika.
hata kidogo.
Ndiyo.
Huelewi wewe, kimya. Mgala muue na haki yake umpe.
Haya, karibu tunywe uji.
Asante mwanangu, kimya.
Ulikuwa unasema eti sielewi?
Huelewi.
Ninaelewa sana.
Hata kidogo, kimya. Buju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani uhitaji ibadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile, gari hupiga resi tu.
Anacheka. Sikujua tuna mtaalamu wa magari.
Usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndiyo sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo. Mimi niliachia darasa la 7.
Haya, nimesikia. Anaingia Neema bila kubisha.
Umesikia nini?
Ameshtuka. Umenishtua.
Moga kama kunguru.
Nilijua tu utasema hivyo.
Anawakaribia na kuwasalimu. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Shikamoo mama. Mama.
Marahaba mwanangu. Je, umeamkaje?
Salama.
Huyo mume wangu je?
Hana neno.
Mwanangu Bunju hajambo?
Hajambo.
Hadi wewe na huyo Bunju.
Ni mpaka amuulizie, hata mimi sielewi.
Kwa Asna wako akija pia nitamuulizia hali yake. Neema na Asna wanacheka sana.
Haya dada, umesikia? Habari ndizo hizo.
Maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi.
Miaka nayo inaenda.
Sasa kichwa hicho unataka kisizunguke, kikae pale pale ndiyo ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungusha? Kulitafuta lisilokizungusha kichwa ni kama kuwinda hewa katika kulikumbata kwenye ngozi. Neema na Asna wanacheka kwa muda. Asna anainuka kumwandalia Neema uji. Neema anaukataa.
Asante dada, nishakunywa tayari.
Haya, kimya kifupi. Nikimpata Buju wangu si nitakuwa nikilia mpaka niende hospitalini kuongezewa machozi. Sara na Neema wanacheka.
Uishi vituko wewe.
Hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusafiri muda.
Ng'ombe halemewi na nunduye.
Geza geza ndiyo maji.
Kwa Sara, unajua Asna anafikiri kuna watu waliokamilika, safi kama pamba, aliyekamili malaika tu.
Msiyafanye makubwa wanangu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya, majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyoyafanya Bunju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi. Waliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Bunju ana homa, hana maumivu, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala murua.
Lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humo? Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba, digrii 2 si mchezo. Basi kama huo ndio malaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu, lakini ushemeji una dhamani ukiwa na udugu.
Hata mimi hilo huniuma, lakini nifanye nini? Hulazimika mara kwa mara kuuiga moyo wangu. Kila mara hujikumbusha kuwa mnyonge msonge. Kimya. Ila ninashukuru aliutetea uhai wangu.
Ndiyo, uwe mtumwa wa jana.
Sio utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana yangu kama ilivyo leo ni muhimu kwa mustakabali wangu. Kimya. Walau nimeachiwa upenyu wa kutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa ni kuutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno atalala wapi au atakosa kulala wapi. Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo.
Wanangu, siku zote paka wa nyumba hawingwi. Msimwone huyu Buju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yenu pia. Nyote ni wanangu. Kimya. Si Buju na Neema wamekutengea nyumba huku kijijini?
Lakini mama,
Kwa sauti, hamna cha lakini. Kimya. Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu?
mama, si vibaya wewe kulala kwangu.
Mila zina mahali pake.
Dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Dunia yenu hiyo si yangu. Neema na Asna wanacheka.
Nilijua utaangusha kombora.
Acha alipigania alipendalo. Yeye na Buju ni chanda na pete.
Akitazama saa yake, kumbe muda umekimbia sana. Jamani, tuondoke. Tumai daktari akakutazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kuchupa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Wote wanasimama kuondoka.
Haya, tuondoke, lakini tutafahamu kuwa mambo ya nyumba kunga makuti ya kuungaunga.
Ujumbe umefika mama. Haya, tuondoke.